Nilichokiona Chimaguli, una ndoto za kuwa star mkubwa sana. Nikaona si vyema kila siku tu tunakutana vichochoroni kule. Sasa hivi uviache. Hayo ni maua, unasikia?
Ah, mamsusa bana, unaita mambo gani wakati mamsusa hayo, unaita mamsusa hayo.
Unasikia? Nikaona si vyema tu tunakutana kule vijiweni, barabarani, wakati wewe una ndoto tayari za kuwa star mkubwa. Na nimekuleta, tulia basi ndugu yangu. Nimeona nikulete hapa. Chimaguli, tulia basi. Hebu achana na vitu hapa. Acha. Kila siku tunakutana huko kwenye vijiwe tunapiga story, lakini leo nimeamua kukuleta sehemu sahihi ambayo ni sehemu yenye kitovu cha wasanii wote ambao unawajua wewe. Alikiba, Baraka na Prince, Diamond Platnumz. Kila siku wanakuja hapa tunapiga story. Wakimaliza wanaenda kuendelea na mambo yao.
Usiniambie wewe.
Ni kweli kabisa. Lakini tukiachana nayo, mimi nasema wewe ulipotoka umeroga.
Wewe unaniambia manini bana, mimi nimeroga vipi wewe mimi? Mimi nimeroga saa ngapi wakati mimi nakwambia mimi nimekuja hapa kufanya kutoboa, sio kuja kuroga bana.
Chimaguli umeroga kwa sababu Diamond Platnumz huwa ananizungusha sana, lakini nimemcheki simu moja tu. Akasema yuko tayari kufanya ngoma na wewe.
Wewe usiniambie.
Diamond amesema niko tayari kufanya naye kazi huyu jamaa.
Wewe bana, acha maongo yako bana. Unataka kuniambia kwamba Diamond amekubali kufanya ile ngoma na mimi? Kwa hiyo ile ngoma langu ndio anatia masauti yake mule. Wewe niambie koma.
Koma.
Wewe unadanganya bana wewe, sio kweli bana. Yule anafanyaje mangoma na mimi wewe? Yule.
Ndio maana nakwambia mimi nashangaa amekubali na yuko tayari, amesema hata kesho yuko tayari kufanya ngoma.
Wewe niambie koma.
Koma.
Kabisa mimi namuona kabisa Diamond hivi kwa hivi. Namuona kabisa hivi kwa hivi mimi namuona hivi kwa hivi.
Nataka unaye na wewe.
Hivi kwa hivi.
Hivi. Kwa hiyo kesho wewe utakaa hapo, mimi nitakaa hapa, Diamond pale.
Wewe.
Mabouncer watakuwa wametuzunguka wamevimba. Hata wewe mwenyewe utakuwa unalindwa muda huo unajiachia.
Sasa nitwaje? Ah, nito wrong.
Kwa hivyo Diamond hawezi kuja na daladala, si ndio? Hawezi kutumia gari yake kwa sababu anataka kuja kuonana. Wewe ushakuwa mtu mkubwa, inabidi atumie ndege. Ndege inahitaji mafuta. Ushanielewa? Kwa hiyo inabidi uzingatie kipengele cha mafuta. Kuna pesa ambayo inahitajika.
Sasa ngapi?
Kama milioni 3 hivi.
Wewe sasa kunipiga mimi wewe. Mimi sio boya kipa wewe. Mimi sio boya wewe. Waambie nauli milioni 3 za wewe. Nauli toka hivi kama wakati mimi nataka natoka kwa mjomba mimi. Pako kwa majengo marefu marefu nauli shilingi 400 nakwambia wewe. Eti naambia nauli milioni 3 wewe, wakati mimi napanda lile basi lile shilingi 400 mpaka kwenye majengo marefu marefu kule nataka kunipia wewe. Wewe si nataka kunipiga mimi wewe.
Sasa anakuja na ndege, kwa hiyo anatakiwa mafuta yanakuwa ni mengi. Mafuta ya ndege ni gharama, sio sasa sana gari. Ushanielewa? Kwa hiyo anatakiwa atumie milioni 3 ili kufika hapo, uonane naye, malizane mwenyewe.
Basi sawa, kama anakuja nakwambia, kama anakuja mimi na mahela nampa, nakwambia kama ndio natoa mahela mimi yoyote yale. Kama anakuja hapa anakuja hapa. Mimi sina shida kwa hilo. Wewe nakwambia mimi natoa mahela. Lengo langu nitoboe mimi. Nataka nitoboe wewe.
Basi ushakuwa star.
Kama anakuja. Sawa. Sasa sikiliza sasa, ngoja mimi nikupe sasa hivi hela.
Achana kwanza na hiyo hela. Nikupange kitu kimoja. Kesho usiniaibishe Diamond anapokuja, natakiwa upendeze vizuri, uvae hiyo suti yako. Na hiyo suti inaonekana ya gharama sana.
Kwambia hii hatari.
Upendeze vizuri, uoge, kwa hiyo ufanye hivyo, sawa?
Hiyo hayo mahela mimi sasa nakupa hapa au
Usitoe. Twende ukanipatie ndani huko. Kwenye vikao vyetu ambavyo tunakaa, twende ukanipatie.
Sawa.
Niongee naye Diamond sasa.
Kwenda kaka yeye kwa nikupe sasa mamilioni hayo sasa.
Sawa.
Umtumie nauli la Monde aje sasa nakwambia kesho.
Anakuja.
Au sasa utanipiga kwenye simu lako sasa, utanipiga picha sasa. Utanimulika sasa simu lako lile likubwa likubwa sasa.
Sawa, haina shida.
Nataka natumie nyumbani kijijini wajue nimefika Dar sasa.
Haya.
Na Diamond.
Yeah. Kuna kitu hapo kijui.
Umeanza.
Mimi serious nakwambia. Ushanisoma vizuri.
Niambie.
Siku zote mwanamke mzuri, si ndio? Lazima atumie mbinu zake ili kupata pesa. Lazima atumie macho yake, atumie kucha zake, atumie midomo yake ili pesa ingie. Lakini mwanamke mzuri kama wewe, eti ulalamike sina pesa. Pochi yako inatakiwa je 800,000, 300,000 kwa siku.
Ushaanza kunisema. Ushaanza kunisema.
Mimi sina kupanga. Unafikiri nakutania?
Ya, yani mwanangu.
Maisha sasa hivi ni magumu, ujue? Yaani mambo hayaendi, afu ukiangalia kodi inadaiwa. Na yule mama si unamjua? Kodi inadaiwa. Yaani michongo hamna, ujue hamna, madili hamna. Yaani hata si au nimerogwa.
Nikwambie kitu. Watu wengi wanaweza kaona kwamba wamerogwa, ila wachawi wa maisha yao ni hao wenyewe.
Vipi?
Sasa ngoja nikupe mchongo mmoja. Alafu mchongo wa pesa ndefu.
Acha.
Serious nakupanga. Alafu najua kwamba wewe ndio kila kitu katika huo mchongo. Ukifanikisha umetoboa maisha na mimi nimetoboa. Ukizingua tunabaki hapa hapa tunasanda. Tunabakia kwa watumwa.
Hebu ni sema mwanangu nini? Sema wewe jamaa, kuna kitu kimoja huwa unaniangusha sana. We mambo yako siku hizi mengi yako hivi. Yaani unanipaga michongo afu mwisho wa siku inaishiaga tu hivyo juu. Uhakika?
Katika michongo yote hiyo ambayo tulioipanga pia ina mipango ya Mungu, si ndio? Unajua binadamu unaweza ukapanga lako afu na Mungu anaweka lake. Lakini katika hili tayari ishaika kwenye system, unajua lipo kwenye system yani hapa. Yaani ukipiga umepiga kweli.
Kwa hili.
Serious nakwambia.
Sema hii nitakuja kukuamini.
Kweli.
Ngoja nijitahidi. Nakuelewa mwanangu.
Basi sasa nikupange kitu cha msingi ili kufanikisha hili, si ndio?
Basi fresh.
Pendeza sana.
Usio.
Piga laba kali kama unasikia. Wewe tupige, yani wewe piga, piga vitu fulani vya kwenda.
Mwanangu mimi nakuaminia.
Au vipi?
Hamna kinachoharibika.
Mimi nakuamini sana.
Ah, hiyo imeisha hiyo.
Au vipi?
We.
Cheki mtoto kama twiga yani. Wewe kizazi.
Pigani mapombe hapo, mimi ndo mwenyewe Chimaguli nakwambia. Pigani mapombe hapo wewe. Wewe unaniambia nini mimi wewe bila mahela yangu hapa ishajaa hapa niko top hapa wewe.
Mwajuma, enjoy, huyu ndo Chimaguli.
Unajua huyu ni superstar.
Kabisa.
Chimaguli huyu ni superstar.
Dada wewe vipi bwana wewe dada? Wewe jamaa lenu vipi bwana, shika shika jamaa lenu bwana hivi.
Unajua Chimaguli, nikwambie kitu. Wewe ni mtu ambaye unaelekea katika ndoto za kuwa star mkubwa, si ndio? Wewe unatakiwa uwe na watoto wazuri kama hao. Unaelewa?
Tulia bwana, mimi nakwambia mimi mambo yako mengi. Jamaa lenu ngeni jamaa lenu bwana wewe. Nakwambia mimi nakuja hapa kutoboa kimziki bwana. Hii kama pia kunywa wewe dada, kama pia kunywa mapote mambo ya kula kula hapa nakwambia geza unigusa gusa wewe.
Tumia pesa, tumia pesa.
Gusa gusa vipi?
Hii huyu ndio Chimaguli.
Superstar.
Hataki masiala kabisa, sio mtu wa mchezo.
Pigeni mavyombo, pigeni mavyombo.
Unajua Chimaguli
Leta, leta.
tupo na superstar Chimaguli.
Mimi nakwambia mnapokuwa na mimi nyinyi kunyweni mapombe mapia kunyweni mpaka mulewe nakwambia kunyweni mpaka mulewe.
Sawa, sawa, sawa. Ya.
Dada nakwambia nini bwana wewe?
Chimaguli.
Wapi mapia hayo nakwambia hapo. Na wewe kule kaunta kule na wewe kunywa mapombe na wewe kule nakuja kulipa nakwambia kunywa mapombe kule.
Tupo na Chimaguli. As.
Hii jamaa vipi jamaa lenu bwana, jamaa lenu bwana kusa kusa jamaa lenu ili bwana wewe.
Huyu anataka ukaribu na wewe.
Karibu gani bwana jamaa lenu bwana, mimi bwana mtaki bwana mambo. Hapo dada nakwambia mimi nikome nakwambia nikome nakwambia acha kunishobokea wewe.
Chimaguli tulia bwana. Wewe upo kwa ajili yako sasa.
Itaka wewe dada bwana wewe shika shika bwana mimi sitaki niguse guse bwana jamaa lenu bwana. Sasa nyinyi jamaa zangu mniambia kwamba Diamond atakuja hapa mapema sana. Lakini tumekaa hapa tu kaga muda kutoka jua inawaka liko huku mpaka sasa hapa simuoni Diamond hapa simuoni nani. Sasa nyinyi jamaa zangu sasa ni usiku sasa niambieni basi Diamond yuko wapi?
Sasa
Sio bwana unaambia sio bwana nakwambia bwana wewe.
basi Chimaguli, haina haja ya kupiga makelele. Ngoja tuzungumze.
Aba sasa bwana nakwambia bwana wewe hakuna kama hicho.
Tuzungumze basi kidogo. Hii sehemu ya biashara.
Ah bwana hakuna bwana wewe mpaka sasa ngapi kutoka mausiku zaidi mausiku.
Njoo basi.
Hebu ongea naye.
Njoo.
Hayo ndo mambo. Ya, kwanza ndo mambo. Chimaguli ameshaelewa tayari, ameshaisha, si ndio? Enjoy na baby.
Chimaguli is a superstar.
Yeah.
Osha kwa star.
Pigani mabyombo hapa nawaambia pigani mabyombo. Pige bwana Diamond bwana mimi mkopozi bwana. Bwana mimi bwana mimi mchana nilio bwana mchaka daka ya nilio yangu bwana. Ah. Sasa bwana ng'ang'aniaga bwana wewe ng'ang'ania kwa nguvu bwana. Ah, wewe utulie bwana kwenye mapombe bwana haya hapo bwana.
Enjoy na baby.
Chimaguli.
Huyu ndo mtu ambaye anatakiwa karibu na wewe. Unajua? Sasa Chimaguli kaa.
Bwana naye bwana dada bwana wewe tulia basi bwana. Mbona wewe unaleta mashauri ya kijinga jinga bwana wewe na maneno kama makatani bwana wewe. Hem tulia basi bwana. Ah. Mbona kupokea kama kitu usijua bwana wewe.
Nani bili yako nani bosi?
Wewe ni masuti nimepiga masuti acha dharau basi na wewe bwana wewe.
Huyu ndo bosi wetu anaitwa Chimaguli. Ndo bosi wetu.
Na usikia boss Chimaguli superstar.
Hapa naona manamba namba tu imeandika manamba.
Hii ni bili inamaanisha kwamba malipo ya vinywaji vyote ambavyo tumetumia.
Ah, yani mabili yani nataka mahela ya mapombe yenu haya, mapombe ya kunywa. Nalipa hamna shida nalipa tu. Hiyo laki 4. Umesema laki 5, laki ngapi hiyo?
Hii ni laki tano, laki tano.
Laki 5. Sasa mahela mbona madogo mahela. Kunyweni basi mapombe yenyewe kunyweni.
Chimaguli za superstar. Eh? Huyu kashatoboa.
Sasa kaka ngoja kwambia kitu.
Sikiliza boss wetu, kama zishuke zishuke kama mvua. Chimaguli.
Chimaguli sana.
Yeah.
Sasa nakuja kukupea huko kwa bwana hapo majamaa atanionea, majamaa hapo nakuja hapo hapo sawa.
Atakupa boss usia.
Nakuja hapo hapo sawa. Na wewe kuja kupiga na wewe hata tatu piga huko nakwambia wewe.
Sasa kwa sababu muda umezidi kwenda sana, si ndio? Nisikilize basi Chimaguli. Kama Diamond akichelewa kuja, si ndio? Tutafanya mpango hata Harmonize siku nyingine atakuja.
Akili yangu imechanganya bana. Leo nimejiandaa na kwambia nilikuwa ni hapa nataka mnipige nalipisha kwenye masimu yenu yani watumie nyumbani hivyo na Diamond hapo na niambia vitu gani bana mimi. Yaani leo ni computer sana naambia bana.
Sasa
Umenichanganya kabisa akili zangu bana. Mimi kwa nilishajiandaa kabisa na nimeanza mpaka kwa mjomba naambia naenda kumwoa Diamond hapo na niambia tena kitu gani.
umeshaelewa vizuri, kwa sababu muda unazidi kwenda, alafu nawe pia natakiwa upumzike, kwa sababu wewe ni mtu mkubwa sana, si ndio?
Yeah, Chimaguli. Sikia Chimaguli jina kubwa kaka.
Sasa bwana tuongee na kaka na bwana tulia macho mjomba bana. Ongea mimi na mambo yangu nataka nikafanye mambo yangu bwana. Ah. Mjomba vipi bwana niambie haraka haraka unataka kusema bwana.
Mjomba, tena mimi naona leo kukutana wewe imekuwa vizuri, sababu sijui muda unaotoka mjomba, sijui muda unaorudi, na sijui unashinda wapi, kwa sababu wewe mjomba, wewe kila siku hatuonani mimi na wewe, na unakoshinda sijui unashinda wapi. Hebu niambie mjomba, wewe unashinda wapi siku zote tusionane, na leo imekuwa bahati mimi na wewe kuonana.
Mjomba bwana mimi bwana mambo yangu nishakwambiaga kabisa mandoto yangu mimi nilikuwa msanii mkubwa nataka nitoboe mjomba. Mimi niko na wanangu majamaa zangu huko majamaa zangu. Au majamaa zangu nakwambia wanataka kunitoa kwenye muziki mjomba sasa nakwambia kwa taarifa yako. Kila siku naenda kufanya nao mazoezi huko. Huko naenda kufanya nao mazoezi natembea sehemu mbalimbali ya wanangu wa damu hao nakwambia sasa.
Hapo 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 niko nakuhitaji hapo hapo. Sikiliza vizuri kwa makini mjomba. Mjomba, nimepata taarifa zako kwamba wewe uko katika kundi la kina Semniga. Naona wewe kina Semniga huwajui vizuri. Mimi ndio mwenyeji hapa mjini na najua vijana wote hapa. Sasa sikiliza, kundi hilo unaotembea nao unaifanya na wanamuziki, hilo kundi hilo kwanza, hilo kundi wanakata waya usiku kwenye madirisha ya watu, hilo kundi wanapola watu, hilo kundi uwezo wa kupindukia, hilo kundi wanavuta bangi. Leo hilo kundi hilo eti wanakudanganya kwamba wao watakupeleka wa muziki, wanakutoa kwenye muziki. Wewe huone kama wanakudanganya hao? Wale ni wezi, wanakudanganya mjomba.
Sasa nakwambiaje mjomba, mimi nakwambia hivi wale wanangu kabisa majamaa zangu wanataka kunitoa kwenye muziki nakwambia. Wana manamba ya wasanii wote nakwambia wana manamba ya wasanii wote.
Kanipigia kampigia mtu mmoja anaongea nao hivi kwa hivi, wanaonana hivi kwa hivi kwenye simu lao. Bonge la simu nakwambia, simu la simu likubwa hiyo nakwambia mjomba, wanaonana hivi kwa hivi, macho kwa macho wanaonana, mimi nashuhudia mjomba. Namba ya Diamond anayo ya Alikiba, wana namba zao kabisa wanapigia live.
Wacha ujinga mjomba wewe. Hao wanakudanganya. Hao wanakudanganya. Mimi nawajua mimi mtaani, sawa? Naomba unisikilize kwa makini. Wewe umekuja hapa, umefikia nyumbani kwangu. Umeelewa vizuri? Unalala hapa nyumbani kwangu. Na kile kitu, jambo lolote litakaloharibika hapa kwangu, mimi nitaulizwa mimi. Dada yangu ataniuliza mimi. Umeelewa? Wewe mwanangu umefanya nini? Sasa nakuomba unisikilize kwa makini. Sitaki kugombana mimi na dada yangu kwa ajili yako wewe. Umeelewa vizuri?
Sasa ngoja sasa.
Sasa naomba sitaki, naomba unisikilize kwanza. Naomba unisikilize. Nisije nikalaumiwa na mama yako. Swala la kutembea na kina Semniga mimi sihitaji kuanzia leo. Achana kabisa na makundi yale, makundi yale najua. Umeelewa vizuri? Wewe unataka mimi nikape sifa mbaya kijijini, si ndio?
Ish. Mjomba bwana. Nakwambia sasa sikiza sasa mjomba nikwambie. Kama hutaki nitembee na majamaa zangu wale mjomba, kama hutaki nitembee na majamaa zangu wale nakwambia nitoe sasa kimziki nakwambia. Na wewe nipeleke kwa Diamond, nipeleke kwa wasanii wakubwa, nipeleke na huko nakwambia sasa.
Huo upumbavu, mimi siwezi kuacha kazi zangu eti kupeka kwa mambo ya kupumbavu kama unaotaka wewe. Wewe mpumbavu nini? Yaani mimi niache shughuli zangu eti kupeka kwa hivi una akili timamu wewe? Nakuuliza una akili timamu? Sikiliza. Mimi sitaki lawama. Mimi sitaki lawama na mama yako. Umenielewa vizuri? Naomba unisikize. Kuanzia leo swala narudia tena. Swala la kutembea na kina Semniga katika kundi lao mimi sihitaji.
Mjomba una
Kama unielewi, mimi ndo niko hapa mjini siku zote na naelewa mitaa yote hapa na habari zote unazofanya lazima mimi nizijue. Nadhani umenielewa. Sasa ole wako kuanzia kesho nisikie kwamba unatembea tena kina Semniga. Utanijua mimi.
Unajua haya maisha kuna muda yanafurahisha na kuna muda yanasikitisha sana. Maana mtu unaweza ukasema yani sijui nisemeje. Unajua kuna mambo nasi tunayafanya sisi yani hayafai, hayapendezi, lakini hatuna jinsi kwa sababu ya ugumu wa maisha. Ili mradi tu tupate riziki.
Ukiwa na maana gani?
Mwanangu mimi ni mmoja. Hivi unafurahishwa na haya mambo anayofanya Mwajuma
Yapi sasa?
kuhusu huyo Chimaguli, sijui Chimaguli?
Usije kuniambia kwamba umemuelewa.
Shoga yangu, sio kumuelewa tu. Sijamuelewa wala nini, ila namuonea huruma. Namuonea huruma sana kaka wa watu. Hebu fikiria kaka watu ametoka huko alipotoka. Kafanya kila kitu alichokifanya. Mtu kaja mjini hapa kutafuta maisha. Huwezi jua kama ana familia huko nyuma au kama kuna ndugu ameacha. Leo hii anakutana na mtu kama Mwajuma tu anakuja kumfanyia vile. Hivi kweli? Na sio kusema kwa kwamba kaka watu eti ni mtu mwenye tamaa au ni mtu ambaye anapenda sifa. Kwa hiyo hicho mimi ndio ninachofanya, namuonea huruma kaka wa watu. Afu leo anakuja kukutana na mtu kama Mwajuma hapa mjini. Anamfanyia tu vile anavyomfanyia. Mimi sipendezi nacho.
Ni kweli, lakini sisi hatuna cha kumsaidia.
Mimi cha kumsaidia ninacho. Tena nitamsaidia. Cha kufanya hapa, natoka naenda kumwambia Chimaguli ukweli kuhusu Mwajuma.
Yaani usitaki kuniambia kwamba unatafuta ugomvi na Mwajuma.
Ugomvi na Mwajuma? Hivi kwa mfano na angekuwa pengine ni ndugu yako au labda mfano ndio ingekuwa wewe unafanya hivyo vitu, wewe ungejisikiaje? Ungejisikiaje?
Yaani mimi kiufupi kabisa. Yaani mimi kwa masuala hayo simo kabisa, simo.
Wewe niachie hivyo hivyo.
Baby, unajua mimi nakuotea mbali sana. Unajua? Yaani naonaga ni wewe ni msanii mkubwa. Yaani ni msanii mkubwa maarufu ambaye hivi baby unajua hilo? Eh? Yaani tena nikwambie kitu. Sikia, sikia baby basi nikwambie. Nisikilize basi. Sikia basi.
Mama.
Sikia baby, mimi napenda nikiwa naongea wewe unaniangalia usoni. Baby, unajua wale kina Semniga wale? Yaani wale usiwaache. Yaani wale wamewatoa wasanii wengi. Wasanii wote hao maarufu unaojua we, msanii yoyote unayemjua we Afrika Mashariki katoka pale. Yaani yule Semniga usije ukamwacha baby, usije. Yaani wale wana connection. Yaani tena yule Semniga yule sana sana yule ndo kiongozi. Kamtoa sijui kina nani, wasanii wakubwa wengi wametoka kwake. Kwa hiyo baby yule usimwache, ni mshikilie, ujue mshikilie. Yaani mshikilie kama roho yako. Alafu kitu kingine baby, ujue siku nyingi hujaniimbia.
Unataka mavoko baby, unataka nikupe mavyombo baby. Sasa hapo ndo penyewe sasa nakwambia hapo kwenye manyimbo hapo. Yapo manyimbo yako Nimejaza kwenye daftari lako ile nimejaza muda kibao muda nakwambia madude hayo yamejaa mule.
We.
Sasa ngoja nikupe kidogo sasa. Kuna hili hapa li kwanza la kwanza nakupa la kwanza hili. Nakupa la kwanza. Sikiliza baby kwa makini baby, unipe mavitu hapo ujue mimi CHIMAGULI ninapotoka mavyombo. Mimi napiga panga, mimi napiga panga, mimi napiga mwamba kwa upanga. Mbali na karibu mimi natamba. Huo ndo mpango nilopanga. Watu wakiwanga baby wakiwanga.
Baby, na za mapenzi mapenzi.
Paka za mapenzi baby. Wewe baba hizo ndo zimejaga hapa hivi sasa nakwambia za mapenzi hizo nyimbo za mapenzi. Mimi naziimba zenyewe sikia sasa nikuchane sasa. Mimi nakupenda ndo maana nagalamika baby. Nakupenda ndo maana nagalamia. True love, true love. Nakupenda nagalamia true love, true love baby. True love sio bana niliyobandia. Mimi nakupenda nagalamika sio ba true love, true love sio bandia.
Baby.
Umeona mavyombo hayo nakupigia mavyombo mavoko na kupigia mavoko. Sasa acha hayo baby. Yako mengine hayo ndani hayo nimeandika kwenye daftari hayo nimeandika kwenye daftari hatari hayo baby hayo.
We. Hivi baby, unajua kuimba? Yaani hakuna msanii anayekufikia, hakuna.
We usiniambie.
Yaani hata ukienda kwenye mashindano. Baby, mpaka najisikia raha. Sikia baby, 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 sikia.
Bana baby.
Baby, nyie wasanii nyie mkishakuwa maarufu. Baby, usije kuniacha.
We nikuache wewe toto jeupe kabisa hili jeupe hivi limetulia wewe toto lina manywele ya kizungu hayo. Wewe. Kule kwetu unaga madada yenye manywele kama ya wewe.
We.
Hakunaga hayo manywele. Waka kaka manywele imeshuka tu paka hapo kwenye lishingo. Lakini yako paka kwenye mgongo hayo ya kizungu hayo wewe. Sikuachi wewe nakwambia mimi. Mtoto kama mzungu nakwambia mzungu mtoto wewe.
Baby kweli.
Nimekuelewa wewe.
Nikumbatie basi.
Ah, tata bana hapo ndo mtihani bana. Sasa bana na nini? Acha niambie.
Afu baby.
Bana baby.
Baby, sikia basi nikwambie.
Baby bana.
Mimi mwenzio nina shida. Na shida na hela kidogo.
Baby, sita mahela. Wewe unataka mahela? Imejaza kama kibao wewe kwambia ngoja nikuonyeshe mavitu. Wewe sema unataka ni manini? Unataka manini?
Nataka ninunue nguo.
Sasa hayo manguo sikiza, kuna mamnada nakwambia kuna mamnada huko yapo kibao sasa. Manguo kwenye mnada tunaenda na kununulia manguo kibao. Kibwena nakwambia twenzetu kwenye mnada huko.
Sio baby, nguo za huku tofauti na za kwenye minada.
Sasa niambie unataka bei gani baby za hapa mahela yamejaa huko.
Unajua mimi mazingira nakuwa sielewi mwanangu. Alafu mwisho wa siku unapokuambia sielewi, sielewi kweli. Unajua huyu mwamba mimi nimemkaa nimekafikiria mwanangu. Nikaona huyu mwamba anatuzunguka. Huyu mwamba anampiga msukuma peke yake.
Mwanangu nisikilize vizuri nikwambie, au sio? Mimi nina dukuduku moyoni muda mrefu, alafu mshikaji anajifanya mwamba, anajifanya anatuweza, mshikaji anatumiliki.
Sio yeye mtu anazungukana. Yaani mtu anakupitia kwa nyuma anakuzunguka. Wewe babu, mimi nimechoka kuvumilia ujue. Ujue mimi nimechoka kuvumilia. Yule mwamba anampiga msukuma peke yake. Kwa nini ampige msukuma peke yake?
Ah, alafu anajikuta ile kwamba yani yeye ni mtu fulani.
Oa vipi?
Wewe unachukuliaje mwamba?
Kivipi yani?
Ina maana uelewi, si ndio?
Sasa mimi naelewa nini kwa mfano?
Unajua mwanangu, sikiliza. Unajua mchongo ule msukuma kumpiga hela tumeupangia hapa kijiweni. Umeelewa mwanangu? Lakini mwisho wa siku wewe unampiga pesa huko pembeni, au sio? Ukija kijiweni hapo unatuletea maneno matupu. Mwanangu tumechoka hiyo hapo.
Alafu mwanangu usichukue si poa mwanangu. Sio wenyewe tunajiweza vile vile. Hilo bodi isikuchanganye, unakaa mwanangu.
Oa hebu tulieni kwanza, alafu msinikute nyinyi Papa kati nyinyi papa tu wadogo wadogo.
Au sio?
Msumbui kwangu, mshanielewa? Sikia niwaambie. Nyinyi kwangu hamsumbui, afu mkitaka tuleteane tunaleteana sasa hivi unajua. Kama ambush inawaka, ushanielewa? Tena msinitolee hizo pigo zenu za kishamba, mimi sielewi unajua maisha yangu. Angalieni.
Sikiliza mwanangu. Unajua hili dili sisi tumeleta hapa ili sisi wote tupige pesa.
Lakini mwisho wa picha kwa nini upite hivi mwanangu? Kwa nini upitie mlango wa nyuma wakati dila wote? Unakuwa unayeyusha mzee.
Sasa ndogo zangu sikiliza. Unajua akili zenu bado haziko sawa. Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Kwa sababu nyinyi mshaniona mimi niko tofauti, si ndio? Twende kitofauti hivyo hivyo. Tunataka tuonyeshane tofauti. Mfuate yule jamaa msukuma kwa muda wako, piga propaganda zako zote unazoweza. Piga hela kimpango wako. Mfuate kwa muda wako. Piga hela kimpango wako. Afu na mimi nitamfuata kwa muda wangu.
Sema nini mwanangu? Mwisho wa picha atakuja kuona mabaya, alafu mwisho wa siku tutamtafuta mchawi wakati wachawi sio wenyewe. Ushansoma? Mwanangu, mchongo unapofika hapa, mchongo ni wa watatu. Ushansoma eh? Mchongo wa kuzungukana mimi mwenyewe sielewi. Au unaniambiaje mwanangu kabu?
Kabisa mwanangu. Yaani takiwa dili linaletwa hapa na hela hapa inatakiwa ikipatikana inaletwa hapa tunagawana pasu kwa pasu.
Sikizeni wadogo zangu, niwaambie kitu kimoja, si ndio? Nyuma niona mimi tofauti, ila mimi nina akili nyingi sana. Alafu michongo yote mimi ndo nimeweka hivi kwenye formula. Ushanielewa? Yule msukuma mimi tayari nishamweka hapa. Data zake zote ninazo ziko hapa. Kwa muda wote bomu linalipuka, afu ile bomu likilipuka wanangu tunaishi maisha mazuri sana yani. Hamtokuja kulaumu tena, yani hamtokuja, yani mtu akibutua ndo kabutua maisha. Lakini kwa hizi hela ndogo ndogo sijui 5,000, 6,000, sijui shilingi ngapi. Mimi nikikutana naye kweli napiga. Si za vocha. Lakini sasa mpaka niwape na nyinyi, lakini mimi mategemeo yangu, si ndio? Wadogo zangu mtulie. Mimi nikishafokoa nimepunga, si ndio? Tunapiga au akamata 5,000 au 10, 10. Mimi nikishika 15 kuna kitu gani? Mimi si ndo konta baba yenu.
Sema nini? Haina noma. Sema kubali kwa wanyonge, lakini hata hizi tano tano mbili mbili sio wenyewe tunaishi mwanangu, maisha yenyewe tu wenyewe unaelewa mwanangu, sio wenyewe unga unga mwana. Kwa kama unafika hiyo 5,000 2,000 tunagawana wote pasu kwa pasu, hata mtu buku unazuia fresh unaishi tu.
Kabisa. Yaani sio ile peke yako tu unachukua hela nini unakula hapo nao ile unatuacha soremba hapa mtaani tuna nani.
Basi baridi wadogo zangu, mambo yaishi, si ndio? Hapo siku nyingine sio kupiga piga makelele mtaani, nishawapanga tayari muda mrefu. Siku hizi usalama wengi, askari wengi, hadi vibibi.
Poa. Niko bomba.
Naona mwenyewe umetulia. Habari upati?
Niko nimetupia huko. Umetokelezea Wewe tayari hiyo.
Sana.
Piga ni suti hapa kwa ni suti.
Naiona suti. Naona mwenyewe shemeji yangu umependeza. Umetupia.
Tokelezea.
Wewe suti ya kwenda.
Piga ni suti nakwambia lenyewe.
Wewe yani la Kisukumani hilo.
Tokelezea kweli kweli. Wewe lenyewe nakwambia ile wewe tayari ile. Ni suti na hizo ni suti ile. Kama nataka sasa nikachukua moja la kuchumpa sasa la kutosha lile lenyewe, acha hili sasa hili.
Kweli Mwajuma kazi anayo. Vipi? Nini shemeji? Mtihani. Sasa shemu.
Ongea basi haraka haraka kwenda kwa majamaa zangu mimi, Mungu, nataka kwenda kwa majamaa zangu.
Ehe, hapo hapo kwenye majamaa zako. Kwanza wako wapi?
Wako kwenye misele yao huko mtaani kwao huko bwana.
Sasa sikiliza shemu, nikwambie kitu. Hivi wewe unamwamini Mwajuma?
Mwajuma mimi pepi wangu bwana, Mwajuma bwana. Wewe bwana Mwajuma mimi si wewe sio kabisa kama Mwajuma mimi ni nani hapo ndo baby.
Ndio nalijua hilo. Sasa mimi nataka nikutonye hapa, nikushtue. Ila nitakachokwambia naomba iwe siri yako na yangu. Usimwambie mtu yoyote. Wala kusikia umeongea huko na kuruka. Hivi unabali kama Mwajuma sio mtu mzuri kwako na wewe si Mligo na wale wenzao kundi lao hili moja sio watu wazuri. Nimekuja kukwambia kwa sababu unajua wewe una ndoto kubwa. Una ndoto kuja kuwa superstar. So unataka kufikia Diamond wewe sijui wasanii kibao huko. Sasa ninachokwambia wale sio watu wazuri kwako Chimaguli. Nimekuja kukwambia maneno kwa sababu nakupenda na nahitaji uendelee. Na ninajua kabisa unatafuta cha kwako kilicho riziki yako. Kaa nao mbali. Unanielewa? Kaa na wale watu mbali, sio watu wazuri kwako. Matapeli wale.
Wewe unaongea nini bana? Wewe nakwambia wewe, hebu acha mambo yako. Hivi wewe Mwajuma anipendi Mwajuma, Mwajuma mimi anipendi Mwajuma nakwambia. Hivi Mwaju anipendi mimi Mwaju. Eh?
Mimi nakwambia nakuja pale magetoni pale nakwambia na anapiga ugali nakula songa ugali pale nakula mimi ugali pale. Wewe uonaje pale? Hapo ni pale hapo ni anakwambia ananifanya wewe uonaje pale? Alafu ananiambia mimi nipende.
Pole pole basi shemeji.
Alafu sasa kingine eti unakuja kuniambia eti kwamba eti wale kina Semniga majamaa zangu eti wale wanataka kuniharibia. Wewe umetuma nakwambia umetuma kuja kuniharibia mipango yangu wewe. Wewe ndio mchawi wangu nakwambia wewe, si ndio? Mimi wale jamaa zangu nakwambia kwanza cha kwanza wanataka kunitoboa mimi, wanataka mimi nitoboe mimi wale. Wananipangia mimi mipango yangu mimi nitoboe mimi. Kwa taarifa yako wale jamaa wanalisimu nakwambia lidude na wanaongea na watu wanaona hivi hivi kwa hivi. Hivi kwa hivi wanaona hivi kwa hivi mimi naona wewe unataka kuniambia nini? Wewe unataka kuniharibia, si ndio? Umetuma kuniharibia nakwambia wewe. Wale majamaa zangu mimi nakwambia jamaa nitoboe kama umetuma kivyako nakwambia atakupiga mafimbo. Wewe.
Yaisha. Yaisha.
Hayo wewe tena nakwambia angalia chunga sana nakwambia chunga sana. Kama unataka kuniharibia melongi mambo nakwambia wewe. Wewe utakuwa ushashapokea dundo wewe nakwambia. Unakuja mimi Semniga wewe ndo mwanangu nakwambia Semniga wewe ndo wasemaga ndo manager sasa nakwambia nampigia simu. Kwa taarifa yako sasa kama unajua anaongea na Diamond hivi uso kwa uso. Kwa simu nakwambia naona hivi namuona uso kwa uso na mtu kwa simu. Alafu ananiambia nini wale jamaa wajanja wewe, wale wajanja wewe. Alafu siku nyingine usinite kuniambia pumbavu pumbavu. Nakwambia ukora kabisa nakwambia.
Basi baba.
Kama unataka kuniharibia wewe umerangi napo nakwambia mimi huwezi kuniharibia nakwambia wewe. Sasa kwanza ni mambo yako.
Jamani, kweli wajinga ndo wali wao.